Buhari gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo tunaweza tukasema shangwe na furaha na vigeregere ulimwenguni kote kwa Watanzania, ambapo leo hii Mtanzania mwenzetu Abdulrazak Gurnah ameshinda tuzo ya Nobel ya fasihi ya 2021. Na shirika lililotoa tuzo hilo limesema, na tuzo hiyo ya kifahari imetolewa leo na chuo cha Uswidi ambacho kilinukuu kinasema kupenya bila huruma na huruma ya kupenya kwa athari za ukoloni na hatima ya mkimbizi. Hiyo ndio riwaya aliyoandika Abdulrazak Gurnah ambayo imeweza kushinda tuzo ya Nobel, ambaye Abdulrazak Gurnah ni mwandishi wa riwaya mbalimbali ambazo aliweza kuziandika akiwa nchini Uingereza. Na Gurnah ameweza kuzaliwa mnamo mwaka 1945 na aliweza kuandika novel ya Paradise mwaka 1994 ya Paradise. Kwa hiyo katika novel ambazo alizoweza kuziandika ni Memory Depute ambayo alikuwa ameandika mwaka 1987, Dotier mwaka 1990, Paradise mwaka 1994, Admiring Silence mwaka 1996, By the Sea mwaka 2001, Desertion mwaka 2005, The Last Gift 2011, Gravel Heart 2017, ni After Leaves 2020. Na alitunga pia riwaya fupi imesema kwamba My Mother Lived in a Farm in Africa, hiyo aliweza kutunga 2006. Hizo ndio riwaya ambazo aliweza kuziandika bwana Abdulrazak Gurnah. Kwa hiyo kwa Watanzania ulimwenguni kote tunajivunia au kujitembea kifua mbele kwa Mtanzania mwenzetu kwa kuweza kushinda tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka 2021. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.